Kabisa, na ndio muda wake huu hapa.
Nilisema Wydad,
Ulichokizungumza mkeka hujachanika.
there was no way out. Ilikuwa lazima Wydad afe uwanja wa Taifa. Ile kwa Mkapa hatoki mtu imerudi baada ya siku nyingi. Huu ni ushindi wa kwanza wa Simba katika mechi za CAF Champions League, nadhani baada ya mechi kama 7 hivi. Zile mbili na Dynamos hakushinda isipokuwa alipita. Baadaye akaja kucheza na nani sika?
Mbili na Ahli kwenye AFL,
Mbili na Ahly kwenye FL. Akaja akacheza hizi game zote na ASEC, akacheza na Jwaneng, akacheza na Wydad away, na ni kitu ambacho mashabiki wa Simba hawakukizoea kabisa.
Jwaneng.
Ilikuwa ni kwa Mkapa atoki mtu atoki mtu. Kwa hiyo hii leo ilikuwa afe kipa afe beki, na hasa katika position ambayo Simba walikuwepo. Sare yenyewe ilikuwa ni kitu kigumu sana kuingia kwenye mazingira magumu. Congratulations kwa Simba, congratulations kwa Ayubu golikipa wa Simba. Kabla Onana hajabeba sifa zote za leo, Simba angeweza kuwa washafungwa bao 2 bila ya Ayubu, kama Ayubu asingekuwepo langoni.
Amepambana.
Na sasa hivi ofisini kwa Manula kuna kazi.
Kwa nini? Kazi gani?
Ayubu kipa, Ayubu kipa. Kweli ghafla ushindi umewafanya Simba washike nafasi ya pili. Haikuwa performance ile nzuri sana kama za wakati ule kina Chama na Miquissone, lakini mpira wameucheza wa adabu mwanzoni, Ayubu alivyobeba na baadaye mpaka alipopata mabao mawili hawakupoteza nafasi nyingi leo Simba, na baadaye kocha wao Benchika akapaki basi kwa discipline, toa toa washambuliaji kule mbele. Hapo ndipo unaposhinda mechi kubwa alichofanya Benchika, akaingiza mabeki lundo la mabeki na kulinda kwa discipline. Ilivyoongezwa dakika 8 pale walikuwa na hofu akina Motown Sanya, nikamwambia hii mechi hata ikiongezwa dakika 30 kwa hii discipline ya Simba ambayo wanayo hapo mechi ishakuisha.
Hawatoboe.
Na kweli mechi ikawa imekwisha. Point 5, Simba anashika nafasi ya pili ghafla, na ana nafasi Simba kubwa tu ya kwenda robo finali. Next match na Jwaneng ambao sidhani kama Taifa watatoka, kwa sababu Wydad walikuwa wagumu Taifa pengine kuliko Jwaneng atakavyokuwa. Lakini vile vile aanze kucheza karata zake, aombee ASEC amalize mapema kabisa. Wakati Simba anasafiri kwenda kucheza na ASEC, iwe tayari ASEC ashapita kidogo, anaweza akatake it easier depending na mechi ya Wydad na Jwaneng, ambayo nadhani Jwaneng naye anaweza akafa pale. Kwa hiyo good game kwa Simba, discipline kila kitu.
Jana na leo. Jana na leo.